Asante kwa kutazama Morning Info. Hii ni Umoja TV. Mimi ni Kigagula Esau Golden. Update ya story kubwa ambazo zimeandikwa kwenye kurasa za mbele pamoja na kurasa za nyuma za magazeti haya ya Kiswahili yanayoandikwa na kuzalishwa hapa nchini Tanzania, na kusihi kuendelea kusubscribe channel yetu ya YouTube ya Umoja TV, lakini pia kuendelea kutembelea kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, Umoja TV. Ni muda wa kupatia update ya zile story kubwa ambazo zinapaswa kuzifahamu asubuhi hii ya leo, wakati ukiwa unaianza siku yako. Sasa gazeti la Nipashe michezo limeendelea kuandika Kagere Shishimbi waipa serikali bilioni 1.7 au Zahera na pro wengine wa mwaka 2017 2018 pia wahusika. Kichuya safi Simba limeandika gazeti la Nipashe michezo na chana nalo. Sasa ni gazeti la Mwananchi limeandika Coastal Union yaivimbia JKT Tanzania, Nonga Saliboko tishio kwa Yanga, serikali yavuna bilioni 1.7 za wachezaji wageni. Mtanzania michezo limeandika Molinga Nonga vitani, lakini mapenzi ya Nicki Minaj, mpenzi wa Nicki Minaj apata mtoto. Mtanzania gazeti limeandika kumekucha CCM, Membe Kinana Makamba waitwa rasmi kuhojiwa. Jabali la siasa Kenya la ng'oka ni Daniel Arap Moi. Mkapa amkumbuka alivyofufua EAC. Magufuli Msekwa watoa pole kwa serikali ya Kenya 1924 mpaka 2020. Ukurasa wa 7 ndiko kuliko na undani wa taarifa hiyo. Mwamposa achiwa kwa dhamana, limeandika gazeti la Mtanzania. Asante kwa kutazama Morning Info. Hii ni Umoja TV. Mimi ni Kigagula Esau Golden. Nimemaliza kuletea update ya story kubwa ambazo zimeandikwa kwenye kurasa za mbele pamoja na kurasa za nyuma za magazeti haya ya Kiswahili yanayoandikwa na kuzalishwa hapa nchini Tanzania, na kusihi kuendelea kusubscribe channel yetu ya YouTube ya Umoja TV, lakini pia kuendelea kutembelea kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, Umoja TV. Ni muda wa kupatia update ya zile story kubwa ambazo zinapaswa kuzifahamu asubuhi hii ya leo, wakati ukiwa unaianza siku yako. Sasa taarifa kubwa ambayo niko nayo asubuhi hii ya leo na ningependa of course nianze nayo. Waziri wa zamani wa mambo ya nje Bernard Membe ameitwa kuhojiwa na kamati ya maadili ya Chama cha Mapinduzi CCM. Lakini mbali na Membe, wengine wanaotakiwa kuhojiwa na kamati hiyo ni makatibu wakuu wa staff wa chama hicho tawala nchini Tanzania Abdulrahman Kinana pamoja na Yusuf Makamba. Hata hivyo, makatibu wakuu hao wa zamani hawajathibitisha kama nao wameitwa kuhojiwa licha ya Disemba 2019 chama hicho kuwataja wote watatu kuwa watahojiwa na kamati hiyo. Vigogo hao walikuwa mjadala hivi karibuni baada ya sauti za baadhi yao kusambaa mitandaoni wakizungumzia kupasuka kwa CCM. Sauti ya inayodhaniwa kwamba ni za kwao. Sasa Jumanne Februari 4, 2020 katika mtandao wa kijamii wa Twitter uliotumwa na mtu mwenye jina kama la Membe ameeleza kuwa ameitwa kuhojiwa. Nikinukuu anasema, hatimaye jana jioni nimepokea barua ya kuitwa kwenye kikao cha kamati ndogo ya udhibiti na nidhamu jijini Dodoma. Kikao kitafanyika Februari 6, 2020 saa 3 asubuhi kwenye jengo la White House. Nitahudhuria bila kukosa na bila kuchelewa. Stay tuned, amesema mwanadiplomasia huyu. Lakini licha ya kutopatikana, lakini Membe hutumia akaunti hiyo kueleza masuala mbalimbali ikiwemo maendeleo ya kesi yake Mahakama Kuu. Hiyo ni story kubwa pia ambayo unapaswa kuifahamu asubuhi hii ya leo wakati ukiwa unaianza siku yako. Lakini habari kubwa ambayo imetikisa vichwa vya vyombo mbalimbali vya habari ni kuhusiana na kifo cha rais mstaafu wa Kenya Daniel Arap Moi ambacho kimetokea jana, na rais wa Kenya alithibitisha kutokea kwa kifo hicho. Sasa msemaji wa aliyekuwa rais mstaafu wa Kenya Daniel Arap Moi anadai kwamba watu wasiompenda Moi walimuua mara 14 tangu mwaka 1983 kabla ya kifo chake jana hiyo Jumanne. Nikinukuu anasema, tangu 1983 nimekuwa nikihesabu katika karatasi amekufa mara 14. Hayo ni kwa mujibu wa watu wasiompenda, lakini hiki ndio kifo chake rasmi. Lee Njiru alikuwa akizungumza na runinga Citizen kule nchini Kenya. Lakini Njiru ambaye amekuwa katibu wa habari wa rais mstaafu amemfanyia kazi kiongozi huyo kwa muda wa zaidi ya miaka 40, na Njiru alijiunga na kiongozi huyo wa zamani baada ya kumhudumia rais wa kwanza wa Jamhuri ya Kenya Mzee Jomo Kenyatta mwaka 1978. Na kulingana na Njiru, Mzee Moi amekuwa mwalimu wake, kiongozi wake, mtu alomsaidia katika pilika pilika za maisha, mbali na kumlinda kama mboni ya jicho lake. Pole Kenya, pole Afrika Mashariki, pole Afrika na pole dunia kwa ujumla. Hiyo ni story ambayo niko nayo pia kwenye Morning Update ya Umoja TV kwa siku hii ya leo. Lakini nikiachana na taarifa hiyo, jana bungeni kuna vitu vingi sana ambavyo vilijiri. Moja kati ya story kubwa ambayo ilizua gumzo jana bungeni ni kuhusiana na mbunge mmoja kutaka wabakaji wahasiwe. Kwa nini wabakaji wahasiwe na pengine nini majibu ya serikali? Tutamsikia hapa mwanasheria mkuu wa serikali, lakini pia tutasikia baadhi ya mawaziri. Tuanze tu Dodoma kidogo, afu tutarejea kwa ajili ya kuendelea na Morning Info.
Swali la nyongeza la kwanza la Mheshimiwa Zainab kwamba bado vigezo inaonekana ni vikubwa sana katika kuthibitisha makosa. Nilipenda tu kumwambia kwamba katika ile sheria ya Sexual Offences Special Provisions Act ilipopitishwa, mojawapo ya masuala iliyoyaondoa kwenye sheria ya ushahidi ilikuwa ni ile requirement ya corroboration. Corroboration ilikuwa ni lazima uonyeshe kwamba kuna ishara fulani zilizosalia baada ya lile tendo la ubakaji, na hiyo ilikuwa inadhalilisha. Kwa hiyo sheria hiyo iliondoa kitu hicho. Lakini mwisho wa siku, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni lazima haya yote yafuate misingi ya sheria za jinai, kwamba lazima kuthibitisha pasipo kuacha shaka, ili pia anayetuhumiwa asije akatuhumiwa isivyo sahihi au akapewa adhabu isivyo sahihi. Na kwenye hili swala la kuongeza adhabu, tayari sheria ile kama alivyoeleza Mheshimiwa Waziri imeiongeza adhabu, adhabu imekuwa kali sana, ni miaka 30. Sasa hili pendekezo la kuhasiwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, lina tatizo moja, litatupelekea kuvunja katiba, kwa sababu ibara ya 13 ibara ndogo ya 6 inaeleza kwamba ni marufuku kwa mtu kuteswa, kuadhibiwa kwa kinyama au kupewa adhabu zinazomtweza au kumdhalilisha. Kwa hiyo tukichukua pendekezo la kuhasiwa linatupeleka tena katika upande mwingine ambapo tutaweza kuvunja katiba. Nafikiri adhabu zilizopo zinajitosheleza kwa sasa.
Taarifa nyingine ambayo niko nayo kwenye Morning Info kwa siku hii ya leo inatokea nchini Kenya, ni kuhusiana na wanafunzi takriban 14 wamefariki dunia, huku wengine 39 wakijeruhiwa katika shule ya msingi Kakamega nchini Kenya na kukanyagwa na wenzao na kuanguka wakati wakikimbia. Ajali hiyo imetokea Jumatatu Februari 3 majira ya saa 11 jioni wakati watoto hao wakitoka madarasani kurejea makwao, ambapo tayari wanafunzi 20 waliojeruhiwa wameruhusiwa kutoka hospitali. Na kamanda wa polisi wa Kakamega David Kabena yeye amesema chanzo cha tukio hilo hakijafahamika, lakini amebainisha kuwa tayari uchunguzi umeanza. Baadhi ya mashuhuda wa tukio hilo wanasema watoto walikuwa wakiteremka ngazi wakikimbia baada ya kumaliza vipindi vya siku, ndipo ngazi hiyo ilipovunjika na kusababisha baadhi ya wanafunzi kuanguka kutoka ghorofa ya tatu. Hiyo ni story ambayo nimeona ni vyema nikupatie asubuhi hii leo kwenye Morning Info. Na story ya mwisho ni kuhusiana na kile ambacho amekizungumza kocha wa Polisi Tanzania Mlale Hamsin. Mwisho wa yote na mwachie Mwenyezi Mungu, ndiye aliyepanga kuhusu maamuzi. Swali lako la mwanzo siliongelei sana mimi, hilo halinihusu, lakini jambo la pili, jinsi ulivyoniambia tulibidi kuimaliza mechi mapema, ni kweli kimetushinda tu uzoefu wa kweli. Ni baada ya Simba Sports Club kusawazisha goli lao la kwanza dhidi ya Polisi Tanzania kwa utata katika ushindi wa goli 2-1, huku ikiaminika kuwa goli hilo lililofungwa na John Raphael Bocco Johnny Lilikuwa ni offside. Kocha Polisi Tanzania Mlale 50 amegoma kuzungumzia chochote. Kwa muktadha huo nimehitimisha Morning Info kwa siku hii ya leo, nikikuletea update ya story kubwa ambazo unapaswa kuzifahamu wakati unaanza siku yako ambazo zimejiri duniani, ikiwa ni pamoja na kukupitisha kwenye kurasa za mbele pamoja na kurasa za nyuma za magazeti haya ya Kiswahili yanayoandikwa na kuzalishwa hapa nchini Tanzania. Asante kwa kuendelea kusubscribe channel yetu ya YouTube ya Umoja TV, lakini pia kuendelea kutembelea kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, Umoja TV, ikiwa ni pamoja na Instagram Umoja Digital. Lakini asante kwa Patrick Mission High School. Hawa ni mabingwa katika masomo ya sanaa na lugha na wanapatikana Mivumoni Madale jijini Dar es Salaam. Wanakukumbusha kwamba tayari wameanza kufanya usahili kwa ajili ya wanafunzi kujiunga na kidato cha tano kwa mwaka wa 2020. Cha kufanya ni kutembelea tovuti yao ya www.patrickmissionschools.org ama kufika Mivumoni Madale, Dar es Salaam. Mimi ni Kigagula Salgorin. Bye bye.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule 4 tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote.
Mkoa wa Dar es Salaam shule 4 tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.